Nitafanya nini? Nuru kaniweka kwenye mabano sana. Nitafanyeje ili niweze kumlipa ile deni lake? Hela sina, kusema ukweli. Jasmine, mke wangu, njoo mara moja, kuna simu yako hapa. Nani ananitafuta kwenye simu yako? Ni mama? Hapana, ni rafiki yako Nuru. Anasema kwamba anakupigia simu, simu yako haipatikani. Nuru. Okay, leta nipokee. Halo Nuru, mambo za jioni?
Na imani umejionea mwenyewe kwamba naweza kupiga simu ya mume wako muda wowote. Hii simu ni onyo. Sawa Jasmine, usipoenda jinsi makubaliano yetu yalivyopangwa, kila kitu kitawekwa bayana, ukweli wote utakuwa wazi, ili wakujue kuwa wewe ni nani. Sawa sawa.
Usijali rafiki yangu, usiwe na wasiwasi. Ni kesho kutwa eh? Okay, basi usiwe na wasiwasi, mi lazima nije. Sawa mama, lazima nije, ondoa hofu. Uwe na usiku mwema kipenzi changu. Mume wangu, kesho kutwa ni birthday ya rafiki yangu Nuru. Kwao Nuru alikuwa ananipigia simu ili kunipa hiyo taarifa ili niweze kwenda. Jasmine, hayo ni mambo yenu wanawake. Mambo ya birthday hivi shughuli shughuli. Mimi nimekuruhusu mke wangu, unaweza kwenda. Oh, asante mume wangu, nashukuru sana.
Hapa nahisi niwe na kitu kidogo cha kujihami, maana mimi na Jasmine sasa ni maadui, na kwenye uadui chochote kinaweza kikatokea. Oh, umefika. Karibu sana Jasmine. Na imani tumekuja kumalizana Jasmine, maana maneno maneno hayatakiwi tena muda huu. Kinachohitajika ni pesa tu.
Kama tulivyopanga Nuru, rafiki yangu, nimekuletea pesa zako. Wala sijaja mikono mitupu.
Vizuri sana Jasmine, hapa tutaelewana. Kwa hiyo cha kufanya niweke mzigo wangu mezani, alafu wewe uondoke hapa kwangu.
Oh, hutaki kuhesabu pesa zako kama zimetimia au la?
Okay, ngoja ni uhesabu. Shit. Wakati Nuru anainama kuhesabu pesa zake, Jasmine anampiga na kitu kizito kichwani. Na bahati mbaya au nzuri, Nuru anakuwa bado hajapoteza fahamu. Anajitahidi kunyanyuka kidogo na kuchukua silaha yake na yeye aliyoificha kutaka kumzuru Jasmine. Lakini kwa bahati mbaya kile kisu kikaenda kumzuru yule mtoto wa Jasmine.
Ha! Mwanangu, mwanangu! Nuru, umelala hapo chini. Umeniumizia mwanangu. Siwezi kukubali, siwezi kukubali. Nitakuzika hata kama hujafa, uwe umekufa. Lazima nitakuzika mwenyewe. Kama hujafa, ukija kuzinduka ukutane na kilo za mchanga za kutosha, ili wewe upate maumivu zaidi ya kumuumiza mwanangu. Siwezi na sitaweza kukubali uniumizie mtoto wangu ambaye niliyemhangaikia kwa gharama zangu kumlea mpaka hapa alipofika. Nuru, ulinisaidia huyu mtoto, Lakini huyu kashakuwa damu yangu, kashakuwa mwanangu. Kwa kipindi chote iko nilichokaa naye, mimi ni mzazi wake na naumia anavyopata matatizo. Ukimuumiza yeye, umeniumiza mimi zaidi. Basi leo lazima uzikwe, na mimi mwenyewe si mwingine Nuru. Urafiki wetu umeishia hapa. Wasalimie ahera. Hapana, hapa ninaweza nikabambwa. Acha niwahi hospitali nikamtibie kwanza mwanangu. Huu mwili nauacha hapa hapa, hata wakija mbwa kuula, it's okay. Sijali chochote kuhusu yeye sasa hivi. Acha nimkimbize mwanangu hospitali.
Jasmine anaondoka akiuacha mwili wa Nuru ambaye alikuwa rafiki yake wa muda mrefu, walisaidiana mambo mengi ukiwa haujitambui.
Asee, mngechelewa ingekuwa balaa sana. Mtoto anaonekana alilala sehemu yenye baridi bila kizuizi chochote, labda blanket au nini. Kwa hiyo nimonia ilikuwa imeanza, so nitawapatia dawa za.
Tamara, hongera sana ase. Yaani bora tulivyowahi kuja kuangalia. Hongera sana. Kuna nini tena dada Nuru eh? Ah, unaonekana una watoto mapacha tumboni. Hongera sana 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 Nuru. Wow. Ah, asante Mungu.